Shirika la LAPFUND kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Migori limeanza mchakato wa usambazaji wa viti 2000 vya plastiki kwa shule za chekechea katika kaunti ya Migori. Hatua hiyo imechukuliwa kutokana na hali ya kuwa watoto wengi wa shule za chekechea hawana viti vya kutosha. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Magoto, Isaia Ochieng Ojala, amesema serikali inapaswa pia kuanzisha programu ya kuwalisha wanafunzi katika shule hizo kama njia mojawapo ya kuwarai wanafunzi hao kuwa shuleni. Mratibu wa shirika la LAPFUND tawi ya Nyanza, George Ochieng, ametoa wito kwa serikali ya kaunti kuongeza madarasa ili kupunguza msongamano shuleni.
We are only sharing the primary latrine. Actually, the number that is there in the ECD department is very minimal as compared to the population that is there. Added to what we have, I think almost every child will have a seat and will now be comfortable. But because we are lacking the water, we request the county to support us with the, if not the tank, then the best is the borehole.
We've gone to some schools where I've literally seen children who are really, really malnourished. So my ask to the government, my request to the government is that please consider providing food to our children. A feeding program will help us.
I know that what we are doing here today is not enough, but basically I believe that slowly by slowly we'll be able to address this dire need that the learners are facing.